Kwamba wataangazia ama watajaribu kuangalia iwapo watafanya mikutano ambayo itakuwa inaangazia sana semi za wananchi na matakwa ya wananchi ili kuweza kuleta huu utangamano katika sehemu zote za taifa bila kuwachochea baadhi ya jamii zingine. Hebu tusonge mbele ambapo Inspekta Mkuu wa Polisi Bwana Hillary Mutyambai, mtazamaji, anaipokeza idara ya trafiki magari 17 ambayo yalikuwa awali yakitumiwa na Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama wa Barabarani, yani NTSA. Magari hayo yanatarajiwa kutumiwa kupiga jeki operesheni barabarani ili kuimarisha usalama na nidhamu. Hafla hiyo inafanyika mtaani South C hapa Nairobi, ambapo mwanahabari wetu Lofty Matambo yuko kwa sasa. Naomba tuungane naye moja kwa moja. Lofty Matambo, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Magari 17 sasa yanatoka kwa NTSA kuelekea kwa maafisa wa trafiki. Kwa nini?
Naam, asante Nick, ulichokisema ni kweli, na hapa katika mtaa wa South C, huu ni uwanja tu nje ya taasisi ya mafunzo ya idara kadhaa za polisi, haswa ile ya upelelezi ambayo huwa yanafanyika mahali hapa, na hii leo ndipo ambapo Bwana Hillary Mutyambai, inspekta mkuu wa polisi, amepachagua kwamba atakuwa anapeana haya magari 17 kama alivyoandika ile taarifa kwa vyombo vya habari. Na itakumbukwa kwamba Nika, kupeanwa kwa magari haya na mtazamaji wangu ni ishara kamili kwamba ile pazia ya NTSA inafungwa, lile jamvi la NTSA ndo linakunjwa kwa sasa na kuweza kuondoa baadhi ya yale majukumu ambayo yalikuwa yanatekeleza na kutajwa kwamba yanaoana na majukumu ambayo yanatekelezwa na idara ya polisi haswa trafiki. Na nimehesabu kidogo haya magari kabla kukupatia mtazamo wenyewe ulivyo. Kwa kweli ni magari hapa mbele nimehesabu gari la kwanza pale, la pili, la tatu, msururu tu pale unaenda ni magari ambayo yanapata 16 hapa mbele, tukitaraji labda kuna ile la 17 litakuja, lakini kule nyuma kuna mashangingi mengine ya magari ambayo ni magari aina ya Toyota, huenda yakawa yalikuwa yale magari labda ni ya wale wakubwa ambao ni walikuwa wasimamizi wa NTSA, lakini haswa kurunzi zaidi inamulikwa kwa magari haya madogo ambayo ni aina ya Peugeot kama unavyoyaona, ni magari ambayo wengi ambao walikuwa wakijipata katika pahali pabaya, upande ubaya wa sheria kwa mujibu wa NTSA, basi walikuwa wanafukuzwa na kukamatwa na haya magari. Kumbuka Nika, mamlaka haya ya NTSA yalibuniwa mwaka 2012 kwa mujibu wa sheria za bunge na kupatiwa mamlaka kadha wa kadha, moja ikiwa ni kuangalia usalama barabarani, kubuni sera na kuweza kutoa ushauri kwa polisi na idara mbalimbali za taifa kwa ujumla katika hali ya kudumisha nidhamu barabarani na vile vile usalama. Lakini ilikuja kudhihirika kwamba zaidi walikuwa wanaangalia yale majukumu ambayo yalijitokeza zaidi ni watu wanaoendesha magari kwa kasi, na wakaja kuvuma sana mwaka 2017 18 kwa kuweka vile vizuizi barabarani na kuweka ilani kwamba ukifika hapa gari lako liende kwa mwendo wa kasi ya kilomita 50 kwa saa, usipitishe hapo. Baadaye wakaja kupata sifa zaidi kwa kuweza kufukuza watu ama kushika watu ambao walikuwa wanatindi na kutumia mvinyo wakitoka kwenye vilabu vyao maeneo ya burudani, walikuwa wanatumia kile kipima mvinyo almaarufu kama alcoblow na kuwakamata. Lakini baadaye ikaja kusemekana kwamba majukumu yao hayana tofauti na polisi, kwa hivyo wakasema basi heri waondolewe. Kipindi hicho wakiwa wanahudumu chini ya Bwana Francis Meja ambaye ndo alikuwa msimamizi mkuu wa NTSA, na ndiposa mwaka jana wakapunguziwa yale majukumu na kuondolewa barabarani. Wengi nike wanahoji kwamba ishara hii na tunayoshuhudia ni ule mvutano ambao ulikuwa kati ya NTSA na polisi wa trafiki. Tulikuwa tukishuhudia wakiaibishana hadharani kwa kukamatana. Unapata maafisa wa NTSA wamekwenda kufanya msako kuwakamata polisi trafiki ambao wanasemekana kuchukua hongo, wengine wanakamatwa kwenye picha za moja kwa moja wakichukua hongo kwa waendesha magari, na hivyo kuonekana ni mzozo wa vuta nkuvute, paka na panya, paka ondoke panya atawale. Kwa hivyo ndo tunayoyashuhudia kwa sasa hivi, tukishuhudia kwamba labda kupeanwa kwa haya magari kama ilivyoandikwa na kutangazwa na Bwana Mutyambai itaimarisha zaidi yale mamlaka ya vitengo vya polisi trafiki na kuwapunguzia ule mzigo, kuondolea ule mzigo NTSA. Mbali na wanavyosema kwamba ukimpunguzia punda mbaazi wampunguzie ushuzi, bado wana shughuli ambazo wanafanya NTSA. Kwa sasa ndio wanapeana stakabadhi mbalimbali. Kwa mfano Ile leseni ya uendeshaji magari, ukienda kuchunguziwa gari lako, hao ndio watakuwa wanashughulikia, na mambo mengine kama kuweza kusajili gari ambazo zinakuja kutoka nchi za nje na kuingia humu nchini chini ya sheria mpya kwamba zisizidi miaka 8 ya matumizi. Kwa hivyo Nick, ndio mambo yalivyo, na haya mambo ya kuweza kuchukua majukumu, vifaa, magari na kadhalika kutoka NTSA yanakuja wakati ambapo ni kama NTSA kuna wakati fulani ilikuwa inavuliwa nguo kwa kuweza kuangaziwa katika baadhi ya visa. Kumbuka kisa cha Dusit ambapo kuna magari mawili yalipatikana na nambari moja ya usajili na moja imetumika na wale wahalifu ambao walitekeleza uhalifu pale na kuweza kuweka idara hii chini ya darubini ya idara mbalimbali nchini. Kwa hivyo tunataraji kwamba chini ya Bwana George Njao ambaye ndiye msimamizi mpya wa NTSA tutaona mambo labda mapya yakitendeka chini ya NTSA na wasiweze kuingiliana kwa ukaribu na majukumu ya polisi wa trafiki. Nick.
Kwa hivyo Lofty, kabla nikuachie uondoke, ni tofauti zipi ambazo zitakuwepo wakati ambapo magari na haya majukumu yatatoka kwa NTSA na kurejea tena katika idara ya polisi?
Naam, tunavyotarajia Nick, ukiangalia katika yale majukumu ambayo wameyachapisha hata katika tovuti yao, manne makuu yalikuwa ni kutoa ushauri, kuweza kutoa leseni, kusajili magari na kuweza kuangalia usalama unaimarishwa namna gani pale barabarani, wakishirikiana na mamlaka ya barabara kuu KENHA na vile vile barabara ndogo za kwenye kaunti ambazo zote zitakuwa zinachukua ule ushauri kutoka kwa NTSA. Kwa hivyo kwa sasa tunaposhuhudia idhibati hii kwamba sasa mamlaka yenu barabarani imeondolewa, hatutatarajia maafisa wa NTSA kusimama barabarani na kusimamisha gari ambalo limevunja sheria. Hatutatarajia maafisa wa NTSA kusimama barabarani na kusema kwamba unaendesha gari ukiwa umelewa, wacha tukishike. Hatutatarajia hayo yote. Kwa sasa tutatarajia NTSA watakuwa wanakaa afisini na kupanga mikakati katika yale mantiki ya kuhakikisha kwamba uongozi upo na uratibu wa vitu ambavyo watu wanafanya. Kwa hivyo hayo yote ya kuweza kukamata magari, kuyaweka kando, kuyaangalia nani na nani wako ndani, majukumu yote yameachwa kwenye mabega ya idara ya trafiki. Kwa hivyo usajili wa magari, utoaji leseni, labda kutoa mafunzo kwa madereva na idara zingine na kutoa tu ushauri.